Naitwa Jamal Kassim Ali, ni waziri wa nchi katika ofisi ya Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nitumie nafasi hii kukushukuruni ndugu waandishi wa habari, na kupitia kwenu nitoe pongezi na shukurani zangu kwa pekee kwa uongozi mzima wa bodi yetu ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi pamoja na wadau mbalimbali wahasibu na wakaguzi wenyewe ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kufanikisha shughuli yetu hii ambayo tulianza na matembezi alafu tukamalizia na shughuli ya kugawa vitabu, ambao matembezi yale lengo kuu ilikuwa ni kutafuta fedha ambazo fedha hizi zitanunuliwa vitabu ambavyo vitagaiwa kwa mashule yetu ya sekondari, ambavyo vitabu hivi vitakuwa ni vitabu vile ambavyo vinahusu fani za uhasibu, ambavyo ni vitabu vya uhasibu, yani accounts kwa maana ya bookkeeping, commerce pamoja na hesabu. Kwa hiyo tumeona namna gani katika miaka hii 50 ya bodi yetu ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi wamekuja kivingine, wamekuja kwa umma kuonesha hatua kubwa ambayo imefikiwa ikiwemo kukuza taaluma hii ya uhasibu kwa jamii, lakini mchango wao mkubwa sana katika uandaaji wa hesabu, katika ukaguzi ambao ni nyenzo muhimu na msingi muhimu kabisa wa ukuaji wa uchumi wetu, tukijua kwamba wao ndio wapishi. Yaani kama kuna wapishi wa uchumi basi ni wahasibu, kwa sababu wao ndio wanatengeneza hesabu, wao ndio wanatoa miongozo ya mashirika, miongozo ya makampuni, wao ndio wanaandaa hesabu kwa ajili ya kukusanya kodi na kwa ajili ya sekta binafsi kupata mikopo. Kwa hiyo utaona kwamba taaluma hii ni muhimu sana kwa uchumi.
Sylvia Shayo Temu ni mwenyekiti wa bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu. Kwa kweli leo tumefurahi sana, tumefanya matembezi ya zaidi ya kilomita 5. Lengo kabisa haya matembezi ilikuwa ni kupata pesa, ni kutafuta fedha kwa ajili ya kununua vitabu vya shule kwa ajili ya shule mbalimbali za serikali ambazo tumeona kwa utafiti wetu zina upungufu wa vitabu vya kiada vya hesabu na vya uhasibu. Kwa hiyo leo tumetoa vitabu kwa shule 3, lakini vitabu tulivyonavyo ni zaidi ya 5,000. Kwa hiyo tutaendelea kutoa katika shule nyingine. Kuwa tunatoa ushauri wa bure kabisa juu ya masuala ya uhasibu na namna ya kutunza vitabu vya hesabu za fedha, masuala ya kodi, masuala ya ujasiriamali kwa ujumla. Tumekuwa na makampuni zaidi ya 30 pamoja na vyuo vinavyofundisha masuala ya biashara na uhasibu ambavyo vimeshiriki, na tunamshukuru Mungu sana, tumepata washiriki wengi na watu wamejitokeza kwa wingi sana. Naomba tu kwamba leo tumehitimisha, lakini tumeanza hii kazi itakuwa ni endelevu.
Naitwa Winifrida Ngaraguza, ni kaimu mtendaji mkuu wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Leo tuko hapa viwanja vya Mnazi Mmoja katika maadhimisho ya miaka ya 50 ya Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi Tanzania toka ianzishwe mwaka 1972, na leo ni kilele chake ambavyo tuliweza kutembea kwa ajili ya kuwachangia wanafunzi wa shule za sekondari katika kuwawezesha waweze kupata vitabu mashuleni, na mwitikio ni mkubwa, wahasibu na wakaguzi wamejitokeza kwa wingi. Lakini pia ningependa kutoa wito kwa wahasibu na wakaguzi, zikitokea nafasi kama hizi wasiache kushiriki, kwa sababu ni moja ya nafasi muhimu kuigusa jamii kwa ujumla.
Naitwa Ulumbi Simon Kulian. Niko kwenye idara ya IP BRELA. Dhumuni la sisi kuwa hapa ni kuadhimisha miaka 50 ya bodi ya wahasibu na wakaguzi taifa. Sisi kama BRELA tumekuja mahali hapa ili kuwawezesha wananchi katika kusajili kampuni zao na kuwaelekeza kuhusiana na huduma kupitia ORS, ile online registration system, kuhusiana na makampuni, trademark, patent, kutoaji leseni na vinginevyo. Tunawashauri wasajili makampuni yao, majina yao ya biashara na huduma zao kupitia ORS ili kujihakikisha zaidi. Leo yamefanyika matembezi ya hisani ambayo yameweza kutuonyesha kwamba tunapaswa kufanya mazoezi ili kujenga afya zetu. Ili tukitaka kuwa wafanyakazi wazuri lazima tutengeneze afya zetu kwanza.